It's a great, great morning. People are expecting loyalty test, but today I've decided to change the narrative because nikirelease loyalty test itakuwa ni kama ni kitu tu watu wame expect, so itakuwa ni something fun. And today nime decide to bring something new and nimeona can I bring it. Unajua wanaume wamepitia through kwa macrush, unajua madem wamepitia. So leo naenda kwa streets nikiulizanga wasee vitu zenye wamepitia through, yani vitu zenye wamepitia, yani wawezi sahau na macrush wao zenye wamewapitishia. Manzi, macrush are the people who disappoint us through. Leo manzi niko kwa streets, naenda tu ni mwenye tu nitapata. It's random question. I don't nachukua kila mtu, siogopi mtu, anybody nachukua na hoji, and then comment there below nirelease loyalty test ama niwache. Comment manzi hapo chini, then uniambie what do you expect. Yeah. What's up man, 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 man. Hapa niko na mwili wangu hapa. Niambie manzi anaitwa nani, then nimuulize manzi swali ya siku. Unaitwa nani lakini?
Yeah, anaitwa Chris Kamau. Yeah, ama unaweza niita Otile vile utapenda.
Otile.
Yeah.
Okay. Sasa siku ya swali ya leo ni kitu gani manze ushaifanyiwa na crush yako manze? Crush wako inakuumanga mbaya.
Ah, mambo. Ah. Oh, crush. Mi nakwambia niko na crush moja hivi nimempeleka restaurant manzi.
Ehe. Ehe.
Niamua leo ni kumsurprise ile mbaya.
Ehe.
Sasa mi nikasema leo ni leo. Leo ni leo.
Leo ni leo.
Mi nampeleka pale restaurant tumekaa kaa tu hivi. Nimeitisha manzi makebab nini nini.
Ehe. Ehe.
Kudifua meza bana.
Ehe.
Mi nimekaa tu hapo tukadifua, tukakula, tukakula kila kitu, tukaitisha kwa bili yangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu kidogo kidogo hivi msee mwingine anaingia, anamuuliza ebe, nani huyo?
Ehe. Ehe.
Sema, ni be wake. Manzi na wakatoka.
Ukaenda hasara manzi, ukanunua food cha bure.
Manzi, hiyo food yote nilibuy, pesa manzi iliniuma. And
Kwa sasa ushaipatana naye tena, ulimwona?
bado hiyo ndio siku alini cut off manzi, and hiyo ndio siku alini cut off from that day, desperation.
Eh? Ehe.
But
Hey, what's up guys? Leo nimeshinda nikizunguka hadi imefika majio. Nikizunguka hizi ma streets nikiulizanga wasee manze maswali. Hapa nimepata best yangu hapa. Bro, nikuulize ni unaitwa nani lakini?
I'm Kelvin Saitoti. I'm a fourth year. Nafanya statistics.
Statistics.
Yeah.
Okay. So swali ya leo ni kitu gani ushaifanyiwa na your ex? Ah, no, your crush yenye huwa inakuuma mbaya sana, yenye manze huwezi sahau.
Hadi nakwambia hadi wa leo bado tu naona ka bado tu imeniuma hadi wa leo.
Ehe.
Imagine kupatana na dem na huyo dem yani nimemkufia kabisa.
Ehe.
So sasa ikakuja tu ikakuwa ka coincidence hivi.
Umemkufia mbaya.
Na huyu dem alikuwa in need of a credit, kanipata. Imagine nilikuwa tu na 150 kwa M-Pesa. Sasa vile tu nilipatana na yeye, sasa vile tu alifika kwangu, kaniambia unaweza kuwa na credit.
Ehe.
Ah, mbio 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 bana.
Kama mwanaume kaa crush manze huwezi kosa. Ehe.
Na
Kawaida lazima tu uchangamke cause ni crush. Ehe.
vile nilikrashia. Sasa nikasema hii ni opportunity.
Ehe. Na manze opportunity. Opportunity manze uachilia yangu hivyo.
Ah, we. Sasa nikakimbia tu kwa M-Pesa haraka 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 nikamtumia so imagine. Na imagine nilikuwa tu na 150 in my M-Pesa.
Ha?
Sasa nimebaki tu na 50 bob na mimi ni comrade.
Wa. Aha. Aha.
So nilisema hii ni breakthrough kabisa. Huyu dem nimemkufia kabisa. Sasa vile tu nilimpea nikamtumia hiyo so credit airtime baba.
Ha?
Airtime wewe.
Credo.
Sasa after some minute nikamwambia whom are you, ni nani ulikuwa umpigie? Ulikuwa unampigia? Akaniambia eti ni bae wangu.
Anakukopa apigie bei.
Ampigie bae wake.
Ha?
Ampigie bae wake baba.
Is it serious man? Ama alikuwa akijoke na yeye?
Up to date sijai kuwa healed of that.
Aha. Uta Lakini.